Hujambo na karibu. Wabunge nchini Kenya wameonya wasiwasi mkubwa kuhusu ongezeko la ada za vyeti vya kuzaliwa na vifo, wakieleza kuwa hatua hii itaathiri vibaya Wakenya wengi, hasa wale wa kipato cha chini. Ada mpya iliyoanzishwa hivi karibuni inahusisha ongezeko kubwa kutoka shilingi 50 hadi 200 kwa usajili wa vyeti vya kuzaliwa na vifo. Pia, ada ya kurekebisha makosa kwenye vyeti imeongezeka kutoka shilingi 130 hadi 1,000. Na ada ya kubadilisha vyeti vya zamani imepanda kutoka shilingi 90 hadi 1,000. Wabunge wanasema kuwa ongezeko hili linaweza kuwa mzigo kwa familia maskini na kwamba litafanya iwe vigumu kwa baadhi ya Wakenya kupata huduma hizi muhimu. Wengi wameeleza kuwa ingawa serikali inalenga kuboresha huduma na kupunguza ucheleweshaji, ada hizi mpya zitafanya huduma hizi kuwa ghali na vigumu kufikiwa na wananchi wengi. Baadhi ya wabunge wametoa wito kwa serikali kurekebisha ongezeko hili, wakieleza kuwa ni muhimu kuhakikisha kuwa Wakenya wanapata haki ya kupata vyeti vya kuzaliwa na vifo bila kizuizi cha kifedha. Hali hii imezua mjadala mkubwa, huku wabunge wengi wakitaka serikali kuhakikisha kuwa ada hizo haziathiri hali ya maisha ya mwananchi, hasa wakati wa changamoto za kiuchumi zinazoshuhudiwa. Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD. Usisahau kupiga like, kusubscribe na kufinya kengele ili kupata habari zetu pindi zinapochipuka.